Ndio hivyo jezi yetu, lakini mimi nimependa hii ya mtoko.
Wewe umependa hii?
Hii ya mtoko imependeza kama unavyoona.
Hii vipi mwanangu, ikoje?
Yes, umeona baba, inajigaa, yani inaonyesha kabisa kifua hiki, tumbo hili, jezi safi yani, imependeza. Jezi nzuri.
Na hapa katikati kita kabisa uzi.
Hapa katikati hivyo, alafu kuna lebo pia kama unavyoiona hii hapa hii Walisepa.
Hii walisepa hii.
Ni jezi nzuri. Walisepa watani. Watani walisepa. Hiyo inafahamika, ukisema walisepa kila mmoja anafahamu.
Hata mwenyewe anajua ukisema.
Wanajua, walisepa, wanajua.
Bwana, uzi wa kijani nataka uongelee aliyevaa uzi wa kijani. Bwana, kwa nini umependa uzi wa kijani zaidi?
Bana, uzi wa kijani bwana, mimi naona bwana ni mtoko zaidi. Yaani wale huko ukiangalia jezi zilizonunuliwa zaidi ni wa kijani. Kwa hiyo bwana, kwa kijani wale wamejitahidi sana.
Dada, hebu sogea hapa, maana yake naona una uzi wa kijani.
Tuko vizuri.
Ehe, bwana, naona uko na jezi mbili hapa. Hii ya nani na ya nani?
Ya kwangu na mdogo wangu.
Ya kwako na mdogo wako. Bwana, naye ameona asipitwe.
Ah, asipitwe kwa kweli.
Sasa moja vaa.
Kuvaa nyumbani, sitaki ichafuke mapema.
Utaenda kuvaa nyumbani. Ehe. Hii ukiwa umetulia nyumbani unavaa.
Navaa.
Unatamba nao. Unauonaje uzi wa kijani?
Kwa kweli ni mzuri, mimi nimeupenda ndio maana nimechukua.
Na nyingine vipi utakuja kuzichukua?
Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja kuchukua.
Tani naye anazindua jezi zake Jumatano, unawaambiaje?
Ah, wapi.
Eh?
Jezi ni hizi tu.
Jezi ni hizi tu.
Jezi ni za Yanga.
Hizo za Jumatano ni nini?
Ah, wapi.
Bwana dada kazikataa kabisa jezi za Simba wanazozindua Jumatano.
Mimi kwa kweli sijaziona za Simba ziko vipi, lakini kwa upande wangu mimi naona huu ndio mtoko.
Huu ndio mtoko.
Huu mtoko. Hii sio jezi, mtoko.
Ukweni unapewa mke bure.
Unazaje?
Akienda ukweni mke bure anapewa.
Mke bure.
Bure kabisa.
Mahali anarudi nayo mfukoni.
Yaani awe unapewa tu cha bibi pale basi mahali chukua. Nenda na jezi yako unachukua mke.
Sawa sawa.
Unarudi nayo.
Unarudi naye.
Uko sahihi kabisa.
Wewe sasa ndo ungekuwa kama mume anakuja na jezi, ungekubali ondoke bure?
Ya, yaani aje kabisa. Tena aje na jezi mbili tu, ya kwangu na bibi yangu, anaondoka na mimi chapu haraka.
Wane. Hatari sana.
Jezi ya Yanga hiyo.
Bwana,
Kama unavyosikia yuko tayari kwenda kwa mume akiwa na jezi ya wananchi.
Na amekwambia hata wewe
Na amekwambia ile ukiingia na jezi zake ya bibi yake na yeye mwenyewe umemchukua unaondoka naye.
na yake.
Hiyo jezi ya Yanga hiyo.
Shughuli imeisha.
Mtoko kama unavyoona, kiukweli tuna furaha kwa kutuletea jezi nzuri. Tuna furaha sana kiukweli.
Bwana, tarehe 16 ngao ya jamii na mnyama.
Na watani.
Ehe, na watani.
Hiyo aisee. Da! Mimi ninachosikitika mimi kwamba kuwaonea imezidi sasa, imepitiliza, imekuwa too much. Kwa sababu hiyo naona mpaka huruma, yani naona kabisa mpaka huruma. Hiyo mnyama hana pa kukimbia, hana pa kukimbilia mnyama. Hiyo mnyama anakufa.
Mnyama anakufa.
Anakufa mapema tu.
Tena mko ndani ya mtoko.
Mapema tu. Sasa hivi tunachoangalia mpira sio uchawi. Mpira unaangalia sasa hivi quality ya wachezaji.
Bwana ni mchawi.
Mnyama analoga sana, hiyo haijifichi. Anatumia sana ndumba kuliko nini quality ya wachezaji. Nenda da Yanga Afrika pale, angalia quality ya wachezaji. Baba, unajua kabisa mwenyewe quality ya wachezaji waliokuwa pale sio mchezo, na hivyo wametuongezea quality zilizokuwa zimekuja mpya hizo ni hatari.
Wewe umeona lakini wana kapteni kutoka South Africa kule.
Nimeona Rwanda, si umeona kule Rwanda, umeona South Africa hamna wachezaji bwana. Kaja mchezaji South Africa alikuwa amekaa huko karibuni ya miaka mitatu, misimu mitatu achezi. Sawa, amekuja pale na hata cheza benchi na muhusu yule.
Hata wapi?
Hata cheza benchi namkalisha benchi, anakaa benchi pale. Wameacha wachezaji wazuri, wamechukua wabovu. Hiyo inafahamika.
Kwamba waliondoka ni wazuri kuliko waliochukua.
Ni wazuri kama Debora Fernandez, sio namuita. Debora alikuwa mtu kasepa. Beki yao yule beki mzuri kasepa. Sasa angalia beki zako sasa hivi Yanga Afrika pale. Beki zenyewe Tanzania zote ziko pale da Yanga Afrika. Wewe unatobolea wapi?
Bwana, tarehe 16 unakufa kwa mtoko gani hapa?
Yaani tarehe 16 mimi kama kawaida mapema sana na jezi yangu hii hapa.
Yeah.
Nitawakilisha mapema sana jezi yangu kama unavyoiona.
Okay.
Nikiwa na mwamba hapa jamaa wangu tunaenda.
Bwana, haina noma bwana.
Asante.
Poa poa poa. Tuko pamoja.
Asante.